Maana halisi ya VIP ni mtu muhimu sana. Hiyo ndio maana halisi ya VIP ukibadilisha kwenda neno la Kiswahili. Sasa kupitia Instagram kuna mjadala ambao umekuja kwa kasi sana kuhusiana na mwanadada Zari the Boss Lady kuwa VIP. Hii ina maana gani? Tunajua kabisa kwamba Diamond Platnumz amedeti na ameshawahi kuwa na mahusiano na wanawake mbalimbali, ukianzia Wema Sepetu, ukija Hamisa Mobetto, ukija Tanasha Donna, ambaye Tanasha Donna wameachana mwaka jana, mwaka juzi, mwaka jana mwanzoni kabisa, mwezi wa pili hivi ndio mwezi ambao Tanasha pamoja na Diamond Platnumz waliachana. Sasa leo kupitia Instagram tumeona video mbalimbali za Zari pamoja na Diamond Platnumz wakiwa karibu kabisa, na tumeona jinsi ambavyo Zari alivyokuja Tanzania, namna ambavyo alivyopokelewa Zari the Boss Lady. Diamond alichukua walinzi wake waende kumpokea Zari the Boss Lady airport, lakini pia kesho yake Zari alikuwa na event pale Zanaki. Diamond Platnumz alimpatia mpiga picha wake ambaye anafahamika kwa jina la Lukamba, lakini pia akampa gari yake, na bila kusahau Diamond Platnumz alimpa walinzi tena Zari the Boss Lady. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo Diamond Platnumz alivifanya kwa Zari the Boss Lady. Hii inamfanya Zari kuwa VIP kati ya wanawake wote ambao Diamond Platnumz amedate nao. Tunajua kabisa juzi mwezi wa pili hivi Tanasha Donna alikuja Tanzania, lakini Tanasha Donna alikuwa anazunguka peke yake mara kwa mara na hakufikia nyumbani kwa Diamond Platnumz, alifikia hotelini kwake. Hii ilimfanya Tanasha Donna asionekane VIP. Lakini pia Hamisa Mobetto, kama unajua vizuri, mara kwa mara wakiwa na Diamond Platnumz, watu Instagram wanasema Hamisa anafichwa kama bangi, kwamba Diamond Platnumz hawi proud kumposti Hamisa, lakini pia hata mtoto wa Hamisa ni nadra sana kuonana na Diamond Platnumz. Hii inamfanya Hamisa kutokuwa VIP. Lakini pia Wema Sepetu yupo hapa Pabongo na kuonana na Diamond Platnumz ni nadra, inamfanya Wema Sepetu asiwe VIP. Instagram leo wanasema kweli Zari the Boss Lady ni VIP, na huu mjadala umeanza baada ya comment ambayo imeonekana hapa chini ya video ambayo inamuonesha Zari pamoja na Diamond Platnumz wanacheka vizuri, wanaishi kwa amani, na hapa chini kuna shabiki akasema kweli Zari the Boss Lady ni VIP. Tanasha Donna atajisikiaje baada ya kutazama hizi video? Kiukweli kati ya wanawake ambao wameumia sana baada tu ya kuachana na Diamond Platnumz, basi Tanasha Donna anaweza kuwa ni mwanamke ambaye aliumizwa sana na Diamond Platnumz. Kama unakumbuka vizuri, Tanasha alifanya vitu pamoja na maamuzi ya haraka sana mwanzoni tu mwa mahusiano yake yeye pamoja na Diamond Platnumz. Tunajua Tanasha alianza mahusiano rasmi na Diamond Platnumz 2018 mwishoni kwenye mwezi wa 9 hivi, na 2020 wakaachana. Hivyo walidumu kama miaka miwili tu, lakini ndani ya miaka miwili Tanasha Donna alikuwa tayari amebadili dini, amepata mtoto na aliahidiwa mpaka harusi kubwa kabisa ambayo ilipangwa kufanyika siku ya Valentine, siku ya tarehe 14 mwezi, siku ya tarehe 14 mwaka 2019 mwezi wa pili. Lakini Diamond Platnumz alitoa visingizio kwamba wazazi wa Tanasha ilikuwa sio rahisi kuhudhuria harusi yao kutokana na ratiba za kazi huko nje. So ilikuwa sio rahisi kupata wazazi wa Tanasha, na hiyo ndio ilifanya sababu ya Tanasha Donna na Diamond Platnumz wasifunge harusi. Sasa of course kati ya wanawake ambao walipata kuumizwa sana na Diamond Platnumz, basi Tanasha Donna tunaweza tukasema kwamba ni mwanamke wa kwanza kuumizwa sana na Diamond Platnumz, kwa sababu alikuwa ana matarajio makubwa sana kuhusiana na mahusiano yake na Diamond, lakini baadaye Diamond Platnumz akaja kumwacha kabisa Tanasha Donna. Na kuna msemo pamoja na mijadala mbalimbali ambayo ilikuwa inaendelea Instagram, walisema kwamba kipindi ambacho Tanasha alikuwa na Diamond Platnumz, nyota ya Diamond Platnumz ilianza kufifia. Na kuna siku moja kuna event Diamond Platnumz mwenyewe Alisema kwamba kuna baadhi ya wanawake ukiwa nao nyota yako pia inaanza kufifia. Basi moja kwa moja watu wakahisi kwamba Tanasha Donna alivyokuwa na Diamond Platnumz, nyota yake Diamond ilianza kufifia, na ndio sababu ya Diamond Platnumz kuamua ku move on na kuanza mahusiano mengine. Sasa leo hii watu wameanza kumchokoza Tanasha Donna anajisikiaje baada ya kuona kwamba Zari anatritiwa vizuri kabisa na kila mwanafamilia ya Diamond Platnumz. Kila mtu anampenda Zari the Boss Lady, kuanzia mameneja, kuanzia mama wa Diamond Platnumz, Uncle Shamte na familia nzima inampenda Zari the Boss Lady. Ni tofauti kabisa mapokezi ya Tanasha Donna nchini Tanzania, mara nyingi sana huwa tofauti na mapokezi ya Zari the Boss Lady akija Tanzania. Sasa hivi Tanasha yupo Kenya na Zari anaishi South Africa. Alipokuja Tanzania tumeona namna ambavyo amechangamkiwa na wakwe, amechangamkiwa na mashabiki, amechangamkiwa na kila mtu ambaye alikuwa anamsubiri Zari kwa hamu. Basi hii inakuwa ni pigo kwa Tanasha Donna kwa sababu anaingia Instagram, anakutana na picha, anakutana na vitu mbalimbali ambavyo kiukweli vinamtia uchungu kumwona Diamond Platnumz ame move on na yupo karibu sana na mama watoto ambaye ni Zari the Boss Lady. Hapo chini utaachia komenti yako kuhusiana na position ya Tanasha Donna, lakini pia utaachia komenti yako kuhusiana na position ya Zari the Boss Lady, na unamshauri nini Tanasha Donna, au ungekuwa wewe ndio Tanasha Donna ungefanyaje kuweza kuhimili vitendo mbalimbali ambavyo ukiingia Instagram unakutana navyo, na mashabiki wamemkalia shingoni na wamemkalia kooni Tanasha Donna na kusema kweli sasa hivi anapitia wakati mgumu sana, kwa sababu ndiyo mpenzi wa mwisho Diamond Platnumz aliachana naye mwaka jana, na sasa hivi inaonekana Diamond Platnumz ana hatihati ya kurudiana na Zari the Boss Lady.
I love it. Congratulations.
Basi hapo chini utaandika komenti yako. Mtangazaji wako naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa. Ni kuombe sana usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata updates pamoja na matukio ya kila siku. Asante.
I love it. Congratulations. I love it. Congratulations. I love it. Congratulations.
I love it. Congratulations. I love it. Congratulations.